Jasiri kweli kweli. Hapa ninapozungumza mimi ni jasiri kweli kweli. Hakuna mtu alifanya kampeni hapa. Alafu hitimisho lake pale mwisho anasema hata hiki kinachokuja hapa mbele cha uchaguzi yameshachakatwa. Tumeshachakata kila mahali paka kwenye vijiji. Hicho ni nini sasa? Manake aliona kama wenzake wanachelewa chelewa kujua kwamba kuna system huwa inatumikaga. Kwa hiyo anakumbusha. Mimi niseme tu wa Tanzania tunasononeka kuona vitu vya namna hii vinaendelea, na hata pale kunapotamkwa 4R, lakini tunaona bado mambo ya namna hii yanaendelea. Angalau basi yule aliyesema ili hata kuridhisha mioyo ya Watanzania apewe adhabu kali.
Lakini si ametolewa?
Kutolewa sio adhabu.
Adhabu kali, yani huyo mhusika
Yaani mwanasiasa ni kama chura, anaweza kukaa kwenye maji, anaweza kukaa nchi kavu. Sasa kumtoa ni kama umemweka tu nchi kavu, atarudi tena hapo. Mweke mahali ambapo tunaelewa huyu ameadhibiwa.
apewe
Apelekwe kwenye vyombo vya kisheria, aeleze jinsi alihusika na lile kundi alilokuwa nalo, alafu ichukuliwe hatua ya kuadhibiwa.
sawa.
Sio kusema tu kumweka nje, hiyo haitoshi.
Sasa ewa. Bwana, ni maoni ya mdau bwana, umesikia maoni yake yeye kwenye hili la kauli. Sasa tusikie wengine, lakini bila shaka yamekuwa kikemewa. Niweke sawa hapo kwamba Chama cha Mapinduzi wenyewe wamekuwa wakitoka hadharani, lakini kwa wale ambao wako ndani ya utendaji kama ambaye amenukuliwa hapa, yuko Nape Nnauye, tukaona bwana Mheshimiwa Rais alichokifanya, lakini pia yuko huyu Marco Ng'umbi.